Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa New Africa TV Swahili, ungana nami mtangazaji wako Salim Athman Ali katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii. Leo tuna wageni wawili kutoka International University of Africa. Kabla tujaendelea na mada yetu, ningependa wajitambulishe. Tuanze na bwana hapa, Bwana Masudi. Tafadhali.
Shukrani kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Masudi Juma Mtangia Moyo, natokea International University of Africa pamoja na ndugu yangu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Salum Mkwepu. Naam, natokea International University of Africa, pia ni katika nchi ya Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam.
Asante sana kwa utambulisho mfupi. Natumai tumewafahamu wageni wetu wa leo. Mada yetu ya leo inahusu uchafuzi wa mazingira. Tutaongea mambo mengi zaidi katika swala zima la uchafuzi wa mazingira na wageni wetu hawa. Moja kwa moja tutazungumzia katika dhana ya mazingira kwa ujumla, uchafuzi wa mazingira na vinginevyo. Ningependa kumkaribisha Bwana Masudi hapa. Bwana Masudi, unazungumzia vipi swala zima la mazingira kwa ujumla?
Swala la mazingira tukichukulia kwa ujumla au kwa maelezo mafupi, mazingira ni kila kitu kilichomzunguka mwanadamu katika anapoishi. Inajumuisha mito, bahari, sehemu za nchi kavu pamoja hata na anga. Mazingira ndio sehemu ambayo inampatia mwanadamu aweze kuishi kwa vizuri au kwa matatizo. Uwepo wa mazingira bora ndio unasababisha maisha bora kwa binadamu. Uchafuzi wa mazingira ndio unasababisha matatizo katika mazingira anayoishi binadamu na viumbe vingine vilivyokuwepo katika uso wa ardhi.
Asante sana Bwana Masudi, ambapo tumeona kwamba kuna upande wa majini na upande wa nchi kavu. Kwa hivyo ni mazingira ya namna tofauti tofauti kama walivyotangulia kusema kwamba mazingira ni kila kitu ambacho kinatuzunguka. Nije kwako Bwana Mr. Muhammad Mkwepu, moja kwa moja, unazungumzia vipi swala zima la uchafuzi wa mazingira?
Naam, kabla sijaja katika swala zima la uchafuzi wa mazingira, ninaweza nikaongezea kidogo hapo nikaitambua nini maana ya mazingira na yamegawanyika katika sehemu kuu ngapi.
Sahihi.
Mazingira kama mazingira kwa maana fupi na yenye kueleweka haraka, hata mtoto mdogo kama mwenye ambaye anatazama kipindi hichi anaweza akaielewa pia na akapata kung'amua nini mazingira inasema. Mazingira tunasema ni hali ya yani inayozunguka binadamu katika mazingira kwa kila siku, na katika mazingira hayo aidha inaweza kuwa ni miti, sio bahari na wakadha wakadha, mambo kama hayo.
Ndio. Sawa.
Mazingira kama mazingira yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza kuna mazingira ya asili. Na mtambue hivyo, kuna mazingira ya asili.
Ndio.
Mazingira ya asili ni kama yale ambayo tunasema ni miti, bahari, milima, mabonde. Hayo ni mazingira ya asili. Alafu pia kuna mazingira yale ambayo kwamba hayo yametengenezwa na binadamu.
Ndio.
Ambayo kwa lugha ya kigeni ambayo tunasema lugha ambayo kwamba imepanda ndege, imepanda jahazi kufika mpaka sisi kutufikia kwa sasa, kwamba mazingira sasa ni man made.
Ndio. Ndio.
So hapo ndipo umenipata ndugu mtangazaji, kwamba binadamu yeye anaamua kuyatengeneza mazingira hayo kwa ilikuwa kwa hali hii, basi naamua kuyatoa huku yaje huku, ili kwa binadamu na vile vinavyomzunguka aweze kufanyaje, aweze kufikia na kuishi na kuendelea na shughuli zake za kila siku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo ni aina kuu mbili za mazingira. Niko naelekea katika swala zima la uchafuzi wa mazingira. Si ndio maana yake, si ndio sana ndugu mtangazaji?
Ndio. Sahihi kabisa tu.
Sasa tukija katika swala zima la nasema uchafuzi wa mazingira. Kama tunavyojua tunasema kuna Umoja wa Mataifa. Nadhani naelewa Umoja wa Mataifa anasema United Nations. Ndio hivyo una mabaraza yake ambayo kwamba umeyaunda na kupelekea kwamba kila mmoja leo inasimamia sehemu ya namna yake.
Ndio. Ya.
Sisi tunaelewa kwamba si kuna WHO ambao kwamba hao wanasimamia afya, Sio kuna fao au ni vyakula na mambo kama haya.
Sahihi. Ndio.
Sasa katika baraza moja la Umoja Mataifa kuna baraza moja ambalo linaitwa baraza linalosimamia masuala mazima ya mazingira, United Nations Environment Programs, UNEP.
Ya, ndio sahihi.
Tunaona na hilo baraza ni linahusika katika swala zima maje la kusimamia mazingira. Sio, tunaelewana kwamba kila duniani, nazungumza dunia nzima, kwamba kama kuna nchi hii ikitokea swala la mazingira linakuwa kuwaje, yani hao ndio ambao wao wanafanyaje, wanakuwa na kauli ya kusema kwamba nini kifanyike, nini, yani mambo kama hayo haswa.
Ndio. Wataalamu wa mazingira tunasema.
Nashukuru sana kwa kuniweka sawa mambo kama hayo.
Ndio.
Pia tukirudi katika nchi yetu, kama nchi yetu, nazungumzia nchi ya Tanzania, pia lipo baraza ambalo linahusiana na masuala mazima nini ya mazingira, NEMC kwa kifupi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo linahusiana na masuala mazima ya kusimamia mazingira na kwa kuwaje ya kila siku, ili tusiweze kufikia katika madhara ambayo tunahitaji kuepukana nayo.
Ndio.
So nanipata ndugu mtangazaji?
Ndio. Ndio, nakupata.
Sasa hapo tunakuja katika swala zima nini kwanza, kipi ambacho kinasababisha mazingira yachafuke au kichafue mazingira na kibadilishe yani hali nzima mazingira kama mazingira ambayo yale yalikuwa sawa kuja kwenye mazingira machafu, kwamba kuna visababishi vya aina mbalimbali au visababishi vya aina nyingi.
Ndio.
Mathalan, ni mfano wake inaweza kuna matumizi ya hali ya binadamu naelewa, ya kila siku, hali ya kila siku, huyu anasababisha naye mazingira maji yaweze kuharibika.
Ndio.
Pia kuna mambo ya viwanda, tunaona mambo wa kadha kama hayo. Tukianza mambo ya kawaida kusema tuzungumzie haya mambo ya nyumbani tu, domestic activities ambayo ni yapelekea uchafuzi wa mazingira.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Aha, kuna majumba kama mnavyojua, tuna taasisi za elimu, mambo kama hayo kwamba vinatuzunguka sehemu mbalimbali.
Taasisi za elimu kama. Ndio. Ndio.
Kuna kuwa na uzalishaji wa taka huko majumbani, mashuleni, maofisini, mahospitalini, na kwamba zinapotokea katika harakati za uzalishaji wa takataka, basi yanapeleka fanyaje kuharibu nini mazingira yetu. Tumeelewana? Na tukija katika swala zima la viwanda, viwanda pia navyo vinachangia katika uchafuzi wa nini wa mazingira. Kwa mfano yani alafu kwa mfano katika swala zima labda anapoza mitambo ya injini zake viwandani, inapelekea lazima amwage maji. Mathalan mfano wake amwage maji, kwa hiyo yale maji yanapotoka na mara nyingi mara zote huwa yanapeleka katika nini vyanzo vya maji, aidha mito, bahari.
Ndio.
Kwa hiyo kule anakoelekea, kumbuka kuna kuwa na watu wanaishi na viumbe mbalimbali na wanaendelea na shughuli zao. Basi yanapokuwa yanaenda, kumbuka yanakuwa yamechanganya na kemikali mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo inapofika kule kwamba inaweza yakahatarisha na kuharibu mazingira husika ya sehemu hiyo. Nichukulie mfano mathalan kwa mji wa Dar es Salaam ambao nadhani ni mji sana ambao unasikika sana na kila mtu ambaye yupo aware na ufahamu huo mji uko vipi.
Ndio.
Mji wa Dar es Salaam ni mji mmoja, ni mji wa kibiashara. Ni mji wa kibiashara.
Sahihi. Ndio.
Kama mji wa kibiashara basi utakuwa na shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinapelekea kupelekea pato, ina pato fulani katika nchi ambalo haje naweza tukalipata, linapata na nchi inafanya kujiendesha katika shughuli zake za kila siku. Sasa kuna viwanda. Viwanda hivi vinakuwa kwaje? Viwanda kama hivi hapa kwamba inafika mahali kwamba tukiangalia takriban viwanda vingi kwamba yani mabomba ambayo yanapeleka maji katika mito kwamba yani mito au ya uchafu kwamba mara zote wanapeleka katika nini?
Ndio. Ndio.
Katika vyanzo vya maji, mito, labda tuchukulie mto Msimbazi.
Ndio.
Mto Msimbazi. Mto Msimbazi viwanda vingi vimeelekeza mabomba yake machafu kwa kule.
Mto Msimbazi ambao unapatikana Dar es Salaam.
Mto Msimbazi unapa Dar es Salaam ambao katika unapitia wilaya Ilala unakuja mpaka unaingia katika bahari ya Hindi. Sasa unaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo unapofika katika mambo kama inapita sehemu mbalimbali na viwanda vimeelekeza kule, basi inapita inapita, mwisho wa siku mpaka inafika baharini.
Ndio.
Kumbuka katika ule mto Msimbazi kuna watu mbalimbali wanakuwa wanalima mboga zao. Zile mboga ambazo zinapeleka shughuli zao za kila siku, na aidha kuwasomesha watoto wao, yani na kuwapelekea riziki ambayo inaweza wakaiongoza familia yake. Kwa hiyo inakuwa inabidi na kutokana na uchafuzi wa kutoka viwandani na aidha rangi, sumu, mambo kama haya, kuna viumbe lazima vitaathirika kutokana na uchafu kama ule.
Ndio.
Tumeelewana? Kwa hiyo inapita inatiririka mpaka kuelekea bahari ya Hindi. Ikifika bahari ya Hindi nako kunakutana na mazingira mengine kama kuna samaki wanaishi huko, viumbe nao.
Ndio.
Tumeelewana ndugu mtangazaji?
Ndio.
Kwa hiyo unapofika sehemu kama hizo kunakuwa na uchafuzi wa design kama hiyo. Hiyo ni viwanda. Viwanda hivyo ambavyo kwamba mwisho wa siku inatupelekea sisi athari kuzipata kimwili.
Asante sana mgeni wetu wa leo ndugu Muhammad kwa maelezo mafupi katika swala zima la Uchafuzi wa mazingira.
Kimwili. Naam.
Naona umegusia zaidi katika upande wa viwanda. Bwana Masudi, nirudi tena kwako kwa mara ya pili. Unazungumzia vipi swala zima la uchafuzi wa mazingira katika upande wa taasisi za elimu, kwa mfano mashuleni na kadhalika, vyuoni na taasisi nyinginezo za elimu?
Uchafuzi wa mazingira katika kila sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu huwa unatokea, na kinachobidi ni udhibiti wa hiyo tatizo. Wanapokusanyika watu wengi, lazima watu wazalishe takataka, mfano wanayotumia kama maplastiki wakayatupa katika mazingira, huwa wanaenda kuchafua mazingira na kusababisha magonjwa katika hayo mazingira wanayoishi. Wengine
Asante sana Bwana Masudi kwa maelezo yako mafupi. Sasa twende moja kwa moja katika ile dhana yetu ya uchafuzi wa mazingira. Bwana Mr. Mkwepu, unazungumzia vipi athari za huu uchafuzi wa mazingira ambapo tumeona kwamba mkielezea kwamba miongoni mwa wazalishaji kubwa wa taka ambao wanachafua mazingira, kwamba umezungumzia swala zima la viwanda, ukazungumzia swala zima la taasisi za elimu na taasisi nyinginezo, lakini hizo ni kubwa ambazo zinachangia sana katika uzalishaji wa taka. Sasa nirudi kwako Bwana Muhammad. Unazungumzia vipi swala zima la athari za uchafuzi wa mazingira?
Naam. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa mara nyingine tena. Naam, tunapozungumzia swala zima la athari ambazo tunazipata kutokana na uchafuzi wa mazingira, hii inakuja kwa namna kadhaa. Mathalan, takataka au tunasema uchafuzi ushatokea aidha kutoka viwandani, kutoka mahospitalini, sehemu tunazoishi, au sio? Kwamba tunaishi, mimi ninapoishi na wewe unapoishi, kwamba mimi siwezi kaamini kwamba wewe ndugu mtangazaji kwamba unaishi na hauwi chanzo wa kuzalisha takataka. Naamini sana utakuwa unazalisha.
Ndio, sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo jambo kama hilo hapo kwamba kuna vitu ambavyo tunapelekea ambavyo vinatuletea madhara baadaye. Hasa madhara hayo ni madhara yapi?
Ndio.
Ni hapo kama hivi. Tuanze na nyumbani. Tuanze na nyumbani. Nyumbani kama nyumbani, sisi tuna produce takataka ambazo mwisho wa siku zinapelekea kutuathiri sisi wenyewe kwa mazingira ya nyumbani. Kama definition nzima mazingira kusema ni kwamba wewe kitu kinacho vinakuzunguka wewe kama wewe kwanza, haya ndo mazingira yako. Sisi tunaelewa.
Ndio. Ndio.
Sasa umeshatokea kuyaharibu, yani umedisturb yale mazingira yako. Nini kitatokea? Utapata maradhi.
Ndio.
Amini usiamini ndugu, utapata maradhi. Kama sio wewe basi familia yako.
Sawa sawa.
Kama sio yani kwa vile vinavyozungumza vitakusababishia kwamba wewe upate madhara ambayo kwamba yatakugharimu baadaye. Sio tunaelewana?
Sahihi.
Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo hapo inabidi kwamba sisi kama sisi tufanye hima kuviepuka vitu kama hivyo kwa mazingira nini ya nyumbani.
Ndio.
Aidha utafeka, utafanyaje ili ufanye kuepuka. Tunahama manyumbani tunaelekea sehemu kama mahospitalini. Mahospitalini nako pia japo wapo kuna medical attendants, unaona, hao wanajitahidi kwamba wana conserve mazingira ya hospitali yao safi, ila kuna zile sehemu ambazo tunasema interior, tunaona kama nchi ya Tanzania ndani ndani huko pia unakuta huko sasa huko sasa unakutaja kwetu huko ni maeneo ya Mtwara ndani ndani huko na Nyamba huko Kitangali Kitangali sehemu kama hizo ambayo yapo unakuta watumishi wa afya ni wachache, sio unanielewa eh?
Ndio. Ndio. Sahihi. Huko na Mtumbo huko nasikia sehemu za ndani ndani huko. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa watu kama hao kwamba unakuta sasa wale ambao walikuwa wanawajibika sasa ambao kwamba wayatunze mazingira ya kituo cha afya, basi kwamba unakuta wanapelekea kwamba mambo haya hayapatikani, basi inapelekea madhara yanatokea kwamba kuna vitu kutokea kuzalisha, yani kwamba mbu kama mbu, unaona mbu kama mbu ataendelea kuzaliwa, maana kutakuwa na madimbwi, yani ambao vitu ambavyo havijawekwa sawa vitazaliwa, basi na ugonjwa malaria inaweza kutokea pia hata kipindupindu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii kwa level ya hospitali.
Ndio.
Tukija level ya mashuleni nako pia tunaona kama tunavyojua, unakuta kwamba kwa nchi yetu sisi husika, nchi yetu ya Tanzania na Tanzania yake jinsi walivyo, serikali inaweza ka play part yake kwamba ikapeleka walimu, sio ikawaajiri, ila kama unakuta walimu kwamba wasio wengi na wanafunzi ikawa yani kwamba walimu wamezidiwa na wanafunzi, ikipeleka kwamba sehemu kubwa labda kuna vyoo vikawa havihudumiwi katika hali ambayo mustawa ambao unaotakiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sasa kwa namna hii, kwa namna moja au namna nyingine, inapelekea kwamba kunatokea madhara pale shuleni ambayo kwamba yatamgharimu mwanafunzi, mwalimu na taifa na jamii na taifa kwa ujumla kupitia madhara ambayo nayo yatakatokea hapo.
Ndio.
Labda mathalan unakuta vyoo ni vichache, Sinaona vyoo vikiwa vichache kwamba wanafunzi ni wengi, basi wanavyoenda kukidhi haja zao, basi napelekea kwamba mambo fulani kwamba
Ndio. Tayari wanakuja wanapata magonjwa mbalimbali.
mambo kama hayo ambayo inakuwa ni magonjwa ya mlipuko kutokana na mazingira ni machafu.
Ndio.
Sio, unanielewa ndugu mtangazaji?
Ndio. Ndio. Sahihi.
Apart from hapo pia kuna kuja sasa leo hiyo level nizungumzie level ya shule ya msingi na sekondari. Tunaona sasa hapo sekondari pia kuna kitu kinaongeza kingine, maabara.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu kinaitwa maabara ambapo wanafunzi kwamba wanafanya masomo yao kwa njia ya vitendo.
Ndio. Ndio.
Tunaona kwa njia ya vitendo. Tunaamini kwamba wewe nao pia utakuwa umepitia katika sehemu kama hiyo. Naamini utakuwa umesoma masuala mazima ya science, masomo ya sayansi na umefanya practical mbalimbali.
Ndio.
Tunaona mpaka kuja kufikia hapo. Kuna yale maji ambayo huwa yanamwagika. Yale maji ya tuseme tu ukweli, katika hali ya kawaida yanaelekea wapi? Endapo yasipokuwa na njia nzuri yanakuwa yatazalisha magonjwa ambayo mwisho wa siku kwamba jamii nzima ya shule na wanaoizunguka ile shule watapata maradhi ya mlipuko.
Ndio.
Tabana.
Asante sana ndugu Muhammad Mkwebu.
Naam.
Nirudi kwako tena ndugu Masudi. Katika swala zima la uchafuzi wa mazingira, tumeona katika madhara Sheikh amefafanua kwa undani zaidi. Unazungumzia vipi swala zima la ukataji miti katika kuchafua mazingira? Swala la ukataji miti katika uchafuzi wa mazingira unalizungumzia vipi Bwana Masudi?
Swala la ukataji miti linasababisha uchafuzi mkubwa wa mazingira na ndilo swala ambalo linasababisha mabadiliko makubwa ya hali ya hewa, kwa sababu miti kitaalamu ndio ambayo inazalisha kiasi kikubwa cha oksijeni. Endapo mtu atakuwa anakata miti bila kupanda miti, huwa kiasi kikubwa cha oksijeni kinakosekana. Halikadhalika mwingine anakata miti anaenda kuchoma mkaa, amepunguza uzalishaji wa oksijeni, wakati huo huo anaongeza uzalishaji wa carbon dioxide na carbon monoxide ambayo inaenda kuchafua ozone. Yote haya yanakuja kusababisha mabadiliko mazima ya hali ya hewa, huwa joto linaongezeka, mvua zinakosekana. Hapo hapo hata misimu ile ya mvua zinavyokuja mara nyingine zinabadilika kutokana na masuala haya ya uchafuzi wa mazingira na ukataji wa miti ovyo.
Wa mazingira. Asante sana Bwana Masudi. Tumeona mengi sana katika uchafuzi wa mazingira. Samahani Bwana Mkwepu, naomba nirudi tena kwako. Kuna swala zima la uwindaji kule wa wanyamapori. Hivi huo unaona vipi linaingiliana vipi au lina athari gani katika uchafuzi wa mazingira? Swala zima la uwindaji.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa mara nyingine tena. Swala zima la uwindaji linaathiri vipi mazingira? Hii inakuja katika namna kama hii kwamba kuna uwindaji wa aina, naweza nika categorize au naweza nisi categorize kulingana na mambo kama hivi kwamba unaweza kuna uwindaji ule wa halali, tunaelewana kwamba huyu amepata kibali kutoka serikalini, ameruhusiwa kuwinda katika pori kadhaa, kwamba yani anakusema amekuwa certified na government inajua kibali maalum cha kuwinda, tunaona.
Ndio. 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 Amepewa kibali cha kuwinda. Ndio.
Afu kuna uwindaji kwa bwana huyu kwamba yani anajua, yani kwamba ametoka from nowhere akaingia tu porini akawinda, na hasa hawa ni watu wawili wa tofauti.
Ndio.
Tukianza na huyu ambaye serikali inamtambua huyu, kwanza lazima atakuwa kwanza ni yule ana ujuzi katika swala zima la uwindaji.
Ndio.
Anapokuwa na ujuzi katika swala zima la uwindaji, basi atakuwa yani kwamba atatumia elimu yake au knowledge yake basi kuconserve pia mazingira pale anafanyaje swala zima la uwindaji linapokuwa linatokea. Sio, unanielewa ndugu mtangazaji?
Ndio.
Sasa tukija upande wa pili ambao yule mwenzangu na mimi ambao anajivamia kwamba hana elimu ya uwindaji, ila kwamba bana nataka kitoweo leo, au kwamba leo nimewiwa na kupata kitoweo cha mnyama fulani, au kutokana na tamaa. Na kuna zile tamaa za kifedha, bwana nikiingia porini nikawinda nikapata tembo meno yake, basi nitakuwa nifanyaje, nimewini maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa sasa ndio wanatuletea tatizo katika swala zima nini? Maana wengine huwa wanatokea pia kiberiti.
Ndio.
Kumbuka nao pia kiberiti kwamba yani kwamba anazungumzia viumbe vingi, atafanyaje? Atakuwa ameviathiri na atakuwa amefanyaje? Ameviua. Sasa anapochoma njiti ya kiberiti kama hivyo, kumbuka kuna moshi utatokea. Sio, unanipata?
Ndio.
Ule moshi unaotokea kwamba unapelekea kuharibu mazingira nao pia. Yale ya msitu pia nayo yanazunguka msitu. Maana ndio swala zima la mazingira tunasema kwamba jambo lolote lile hali nzima inazunguka mazingira ya binadamu na Na wakiwemo viumbe hai, miti.
Ndio, sahihi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yanaharibu. Jambo kama hilo linakuwa linapelekea kuchafua mazingira yetu hayo hapo katika swala zima nini la uwindaji.
Mazingira, ndio. Mm.
Tukiachana pia na kwenye uwindaji, pia tunaweza tukahamia katika swala zima pia kuna uwindaji pia mwingine unaendelea majini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wale ambao kwamba wao wanatumia baruti.
Ndio.
Unaonaje scenario kama hiyo, ndugu mtangazaji? Wale lazima wanapeleka kuharibu mazingira ya bahari pia. Kwa sababu gani? Wanapopiga mabomu kama yale, nini kinaendelea?
Tayari wanaathiri mazalio yale ya samaki.
Yani ya mazalia pia kuna makazi pia ya samaki wanaishi.
Ndio.
Kwa hiyo inapelekea kuathiri na kuharibu mambo kama hayo, inapelekea kwa mwisho wa siku kwamba tunakosa urithi ambao kwamba vizazi vijavyo ambavyo vingekuja vingekuta basi yale kutafanya hamna mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hiyo mambo kama hayo inabidi ufanye kwamba serikali husika katika mamlaka hayo ipige vita na kupelekea kwamba kuwe na sheria mbalimbali ambazo zitapelekea kwamba mtu atakapokeuka basi adhabu kali inafanyaje inamuhusu.
Naam. Ndio. Asante sana Bwana Muhammad Mkwepu. Narudi tena kwako Bwana Masudi. Kuna swala zima la magonjwa ya cancers na magonjwa mengine ya ngozi. Unazungumziaje ile swala hili kwamba ni chachu ya uchafuzi wa mazingira? Yaani unaweza kutolea ufafanuzi gani katika swala hili kwamba uchafuzi wa mazingira yani unachangia vipi ongezeko la magonjwa mbalimbali ya ngozi ikiwemo kensa?
Swala la kensa huwa ni swala ambalo linachukuliwa kuwa na vyanzo vingi mpaka vingine visivyojulikana, lakini kati ya hivyo vyanzo mojawapo ni haya mambo ya uchafuzi wa mazingira, ikifungamana kansa pamoja na magonjwa ya ngozi kama fangasi. Yote yanatokana na binadamu anapoishi katika mazingira machafu ambayo hakuna anapochafua isipokuwa ni yeye mwenyewe. Anazalisha takataka, mfano plastiki ni moja ya takataka za hatari sana ambazo zinasababisha hata haya magonjwa ya kansa. Binadamu asipokuwa tayari kutunza mazingira yake mwenyewe na kuzisafisha hizi takataka, basi huwa anakumbwa na haya magonjwa tu muda wote.
Ndio. Ndio, asante sana Mr. Masudi. Tunaona kabisa kwamba mmezungumzia sana katika swala zima la uchafuzi wa mazingira na mmetoa sababu nyingi na athari nyingi ambazo zinapelekea uchafuzi wa mazingira. Labda nikupe fursa Bwana Mkwepu kwamba yani sasa ni tunatakiwa yani jamii inatakiwa ifanyaje katika swala zima la uchafuzi wa mazingira?
Naam. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa mara nyingine tena. Nini jamii inabidi ifanye katika swala zima la kutunza na kuhifadhi mazingira yetu ya kila siku, kuweza kufikia kwamba iwe sisi ambao tukiondoka duniani kesho, basi kizazi kijacho tunahatarisha nini na mazingira yetu.
Ndio.
Hapa nitolee mfano, kuna mji na jiji katika Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kuna mji unaitwa Moshi, ni wilaya katika mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Pia kuna jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Kwamba hii haya wao kama wao wamefanya vipi kuweza kuwa control mazingira. Nitafanya comparison baina ya sehemu hizi mbili. Nikianzia na mji wa Moshi, kwamba pale serikali kama serikali wao kwamba wameweka sheria zao, kanuni, unaelewana, kwamba ambazo zinaweza kwamba hizi zinalinda mazingira ya pale husika, kwamba mimi nitakuwa ni shuhuda, nao pia unaweza kuwa ni shuhuda sehemu hizo, kwa sababu utakuwa na yani na uhakika utakuwa umepita sehemu kama hizo, sehemu ya Moshi, kwamba ukiwa maeneo ya stendi pale, kwamba kuna sheria kwamba wewe kwamba endapo hata ile wanasema karatasi ya vocha ukidondosha pale, basi inakuwa kwa kweli ni muhali kwamba wewe utahusika katika sababu nini, yani utalipa fine.
Sahihi. Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio. Ndio, sahihi.
Compare na Dar es Salaam. Dar es Salaam kwamba hapo kabla hajaja ambao huu mkuu wa mkoa sasa ambao ameweka hiyo polisi yake ya kuhifadhi mazingira kwamba kila muuza duka awe na kitenga cha kuhifadhia takataka, mambo kama hayo.
Ndio. Ndio.
Ila kabla anazungumza kabla ya hapo kulikuwa mazingira yalikuwa ni machafu sana, ambapo ikaweka mji wa Dar es Salaam kulikuwa na magonjwa ya ajabu ajabu, mazingira ni kipindupindu akiishi, si ukitoka yani ugonjwa, yani atoa ugonjwa huu na ugonjwa mwingine, yani kama hivyo, unaona, yani kwamba sehemu ikiwa safi basi kuna vitu fulani tunavipunguza, kwamba pia hata serikali itapunguza mzigo.
Ndio. Ndio. Ndio, sahihi. Ndio. Ndio.
Unaona, yani kwamba maradhi yanavyokuwa mengi kwamba serikali pia inapata mzigo na pesa zinakuwa zinaenda sana katika swala la madawa, vipimo, kutafuta wataalamu, mambo kama hayo.
Ndio. Ndio.
Kwa Dar es Salaam pia ilikuwa sehemu kama hiyo, yani vitu vilikuwa havipo sawa.
Ndio.
Kwa hiyo compare na sasa, kwa sasa at least viongozi wanajitahidi Tunaona kubalance kitu kama hicho.
Asante sana ndugu Muhammad Mkwepu. Mpenzi mtazamaji, natumai tumeyasikia mingi kutoka kwa wageni wetu katika mada yetu ya leo ya uchafuzi wa mazingira. Na kwa sasa tunaomba twende breki ndani ya muda mfupi, then tutarudi baadaye. Usitoke katika runinga yako mtazamaji wetu. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa New Africa TV Swahili. Uko nami mtangazaji wako Salim Athman Ali. Tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha uchafuzi wa mazingira. Tumeona mambo mengi zaidi katika uchafuzi wa mazingira katika sehemu yetu ya kwanza katika mada yetu ya leo. Sasa hivi tuko katika upande wa umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Nimkaribishe mgeni wetu wa kwanza hapa atuonyeshe au atueleze umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Karibu sana.
Swala zima la utunzaji wa mazingira au uhifadhi wa mazingira linapelekea umuhimu mkubwa sana katika maisha ya binadamu. Kama tulivyotangulia kusema kwamba uchafuzi wa mazingira husababisha magonjwa. Maana yake utunzaji wa mazingira huzuia hayo magonjwa.
Ndio.
Binadamu atapotunza mazingira akazuia magonjwa, huwa ameepuka vitu vingi sana. Kuna gharama za utunzaji, za utibuji wa magonjwa. Pia hata ukiachana na gharama, mtu unapopata ugonjwa huwa muda wake unapotezewa sana katika kuhudumia ugonjwa.
Ndio.
Hata ugonjwa unaweza ukaupata wewe, lakini watu wengi ukawashughulisha kutokana kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo unapotunza mazingira unaweza kuepuka hayo magonjwa mbalimbali kama tulivyotangulia kusema magonjwa ya kansa, fangasi na hata ya mlipuko kama vile kipindupindu.
Ndio. Ndio.
Pia tuliongelea suala la miti. Miti inazalisha hewa ya oksijeni, hewa safi ambayo inatumika katika masuala ya upumuaji kwa binadamu.
Ndio. Ndio.
Endapo mtu, jamii mzima ikatunza mazingira, basi miti itazalisha hewa safi na binadamu atakuwa anaishi katika mazingira yake kwa kuipata hii hewa safi.
Ndio. Asante sana kwa mchango wako. Bwana Muhammad Mkwepu, na wewe tukusikilize katika swala zima la umuhimu wa kutunza mazingira.
Naam, nashukuru ndugu mtangazaji kwa awamu ya pili katika kipindi chetu. Muhimu wa kutunza mazingira una faida nyingi sana katika mazingira yetu pia na vile ambavyo vinavyotuzunguka. So unaweza unaelewa hapo mtangazaji kwamba faida ambazo tunaweza kupata kama alivyotangulia kusema kakaangu brother Masud kwamba tunapata hewa ya oxygen, pia tunapunguza maradhi yani kiasi kubwa cha mlipuko wa maradhi mbalimbali, kipindupindu, tunalala typhoid, mambo kama hayo, na malaria pia anaweza Na mambo ya mazingira tunapata faida zingine ambazo katika utunzaji wa mazingira tukiyatunza vizuri, apart from kupata oxygen ambayo ni ambayo kwamba inatuwezesha kwamba kusurvive katika mazingira yetu, ambao oxygen inatokea kwamba tunatunza miti vizuri na yani kwamba kukata na kupanda miti vizuri, kwamba tutapata hewa safi ya oxygen, tutapata vivuli, tunaona tutapata faida mbalimbali.
Sahihi. Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano tunasema kwamba tukatunza mazingira vizuri, kwamba hatukukata, tukaweka kampeni ya kukata miti panda mti, kutakuwa na uzalishaji wa mbao.
Ndio.
Sio, unaelewana?
Ndio.
Kutokea yani kupitia ile miti tutapata mbao ambayo tunaweza tunatengenezea majumba yetu, makazi, vitu mbalimbali, meza pia, mambo kama hayo ambayo shule inaweza kutumika.
Ndio.
Pia tunaweza tukapata pia kupitia hizo mbao au miti, tukapata pia hata ile tunasema nguzo za umeme, tukazipatia kupitia utunzaji wa miti.
Ndio. Ndio.
Pia tunatunza mazingira vizuri, tunalinda vyanzo vyetu ya maji.
Ndio.
Tunaelewana kwamba vyanzo hivi ambavyo vilikuwa vimeharibiwa na sababu A au B ambazo tushazitaja hapo awali, basi tunavyotunza vizuri mazingira yetu kwamba inapelekea kwamba ile hali inakuwa vizuri, na kwamba kama kulikuwa na uzalishaji wa samaki au walikuwa wamekufa basi au basi kutakuwa na chachu.
Ndio. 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 Ndio.
Tunapelekea tunafanya chachu ile ya uzalishaji ya samaki iendelee. So unanielewa, ambao kwamba hao samaki tukija kuwavua baadaye itatupelekea kwamba tupata kipato ambacho kitaweza kuendesha maisha yetu ya kila siku.
Ndio. Ndio.
So unanipata?
Ndio. Ndio.
Apart from hayo pia tunafunza mazingira vizuri kupitia kwa mfano katika kila nchi nadhani wanakuwa na kampeni yao.
Ndio.
So unajua kampeni yao ya utunzaji wa miti. So unaelewana?
Ndio.
Kwa mfano kama tukizungumzia, tukirudi nyumbani Tanzania, tunafunza kampeni ya kata mti panda mti. Tukakata mti tukapanda mti.
Ndio. Au kata mti panda miti.
Panda miti, panda miti.
Ndio.
Tutapata faida nyingi sana. Na tutazuia pia hali nzima ya ujangwa.
Ndio. Ndio, sawa sawa, ndio.
Ambao ujangwa ambao ukitokea kwamba tutapata mvua.
Sawa sawa, ni kweli.
Pia tukitunza mazingira vizuri, kuna wale wakulima, wa ndugu zangu mimi, familia nyingi sana, kwa mfano kama mimi na wengine kama mimi, ambao tunatoka katika swala zima la familia za wakulima.
Ndio.
Tunavyotunza vizuri mazingira yetu, basi kwamba tutakuwa na uhakika kwamba mvua, kwamba kama ni mvua bwana, muda huu bwana, mvua ni za vuli zinakuja, yani hakutokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
So unanipata? Ambao mabadiliko hayo yakitokea kwamba yanamwathiri mkulima, kwamba anakuwa hajui kwamba ni kipindi kipi mvua itanyesha.
Ndio.
Kama tulishazoea kama itakuwa ni mwezi wa 11, basi tunafanya kipindi kwamba inapitiliza mpaka mwezi wa 4, mambo kama kwamba kilimo kinafanya kinakuwa kinapelekea kwamba kikipotea tutakufa njaa, au jamii nzima inapata njaa, na ikipata njaa serikali tufanyaje, itakuwa na wajibu wa kufanya wa hilo jambo kufanyaje, kulipambana nalo, waliondoe, ambao itagharimu pesa nyingi sana.
Ndio. Sawa sawa, ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukiyatunza vizuri mazingira, hata hii sekta ya kilimo nayo haitayumba.
Sahihi. Ndio.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kama haitoyumba sekta ya kilimo, pia viwanda navyo havitoyumba.
Ndio.
Kwamba kuna viwanda vingi unakuta sasa vinafungwa.
Ndio.
Vinafungwa kwa sababu gani? Mali ghafi zimekosekana. Zimekosa kwa sababu gani? Mvua haikunyesha. Kwa nini mvua haikunyesha?
Sahihi.
Tumeharibu mazingira.
Ndio.
Basi tukiyatunza mazingira vizuri, basi itapeleka hivyo vitu vingine, yani chaneli zingine za kipesa na kiuchumi zitakaa sawa. Yaani kwamba tutakuwa tumebalance.
Ndio.
Na hivyo ndio inavyotakiwa tuishi kwa hali kama hiyo.
Ndio.
Kwamba mimi kama mimi hapa, nilikuwa mimi kama nyumbani kwangu, kwanza nyumbani kwangu, nikianza kuyatunza mazingira yangu ya nyumbani pale, kwanza nitakuwa free
Ndio. Ndio. Sahihi.
kutokana na maradhi mbalimbali. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo nitakuwa maradhi ya ambayo ya manyemelezi yale, kutakuwa na maradhi ya kipindupindu, typhoid, sio UTI, sio mambo kama hayo, sio kama brother alivyosema kuna fungus.
Ndio. Ndio. Ndio.
Fungus. Hayo mimi nitaepukana nayo kabisa. Na nitakuwa nayasikia kwa wenzangu kwamba kuna, na nitakuwa pia mmoja wapo wa kuambia bwana fanya hivi, fanya hivi. Nitakuwa balozi wa kuambia bwana fanya hivi, mambo yatakaa sawa.
Asante sana Mr. Muhammad Mkwebu. Nirudi tena kwako brother Masudi. Ni changamoto gani anazipata ambazo tuone kwamba ni changamoto gani ambazo anazipata mjasiriamali mdogo mdogo kutokana na athari labda uchafuzi wa mazingira. Tuone ni changamoto gani mtu mfanyabiashara mdogo mdogo ambao yani anaathirika vipi na uchafuzi wa mazingira.
Kwa ujumla, masuala ya uchafuzi wa mazingira lazima yamuathiri kila mtu, awe mfanyabiashara mdogo mdogo, awe mkubwa, awe mkulima, awe mfanyakazi, yeyote anaishi juu ya uso wa ardhi, binadamu na viumbe vingine vyote vinahusu uchafuzi wa mazingira.
Ndio.
Kama alivyotangulia kusema huyu kidogo katika suala la mazingira, Mtu anapokata miti inasababisha mvua zisije.
Ndio.
Je, miti inasaidia vipi mvua? Labda niongezee hapo afu nije katika hii pointi.
Ndio.
Miti inasababisha mvua kwa sababu katika miti ndio inafanyika ile evaporation, utokaji wa mvuke ambao unaenda kutengeneza nini?
Ndio.
Mawingu ya mvua.
Ndio. Ndio.
Ehe. Itapokosekana miti basi ardhi yote inakuwa kavu.
Sawa sawa, ndio.
Ikikuwa kavu maana yake hakuna mvua, chance ya kunyesha mvua inakuwa ni chache, ndio kama hivyo. Kwa hiyo tukija kwa huyu mtu, watu wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu wanategemea malighafi zao nyingi sana ni kutoka katika mazao wanaozalisha wenyewe.
Ndio.
Ehe. Sasa inapokosekana mvua au mazingira yao yanapokuwa machafu, kwanza wana ile misimu ya kilimo wanashindwa kuipata vilivyo.
Ndio. Ndio.
Chanzo nini? Ilikuwa mazingira. Mazingira nini? Walikata miti.
Sahihi.
Ehe. Wakaja tena katika masala ya hizi uchafuaji wa mazingira wenyewe kwenyewe, kwa sababu watu wanazalisha sehemu yote yenye mkusanyiko, mtu anazalisha, anatupa, anatupa, anatupa. Changamoto lazima zimfikie mwenyewe, zimfikie na mwenzake, zimfikie na kiumbe kingine hata ambacho hakikuchafua mazingira.
Tukija na kwa upande wa majini, baharini, mitoni, wavuvi wanaathirika vipi na huu uchafuzi wa mazingira katika maeneo hayo?
Katika masuala ya uvuvi majini, baharini, mitoni, mabwawani, hata katika maziwa, mazingira sana yanachafuliwa na wavuvi ambao wanatumia kemikali. Mtu anamwaga kemikali, anaua samaki wakubwa, wadogo, mpaka mayai na mpaka miti yani ya baharini, anasababisha uchafuzi mkubwa sana na madhara makubwa sana yanamkumba yeye mwenyewe, kwa sababu hatakuja kuvua tena baadaye. Yanawakumba na wengine watoto watarejea kuja kuvua. Pia yanamaliza baadhi ya zile tunasema species za samaki, aina fulani za samaki zinakosekana kutokana na uchafuzi.
Ndio. Ndio.
Pia hata hivi vifaa tunasema vyombo vya usafiri wa majini vinaweza pia katika upande mwingine vikasababisha uchafuzi wa mazingira. Kivipi? Kwa sababu vyombo tunajua lazima vitumie mafuta.
Ndio.
Itapomwagika mafuta katika bahari au uso wote wa maji, lazima mafuta yaje kukaa juu na yanasababisha oksijeni isiwe inaingia katika maji.
Ndio. Asante sana. Pia katika kumbukumbu zangu hivi karibuni, serikali ilitoa tamko katika wale wavuvi, iliwakataza kuvua wale samaki wadogo wadogo kutokana kwamba pia ni mojawapo ya chanzo cha kuharibu mazingira kutokana ni bado wadogo hawajakuwa na hawajafika ile hatua ya kuvuniwa na kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Swala hili la rais au la serikali kutoa tamko hili kuwakataza hawa wavuvi kuvua samaki wa design hii unalichukuliaje Bwana Masudi?
Hili ni swala lenye umuhimu sana mkubwa. Ingawa mtu akikatazwa anaona kama anafanyiwa jambo sio, lakini kwa ujumla ni swala la kumsaidia yeye mwenyewe na kizazi chake kinachokuja, kwa sababu atapovuna au atapovua samaki wadogo na wakubwa na wote, mwisho wake atakosa uzalishaji samaki, hawatazaliana kwa sababu wote watakuwa
Ndio.
amesha wavua. Kwa hiyo uvuaji wa samaki kwa kutumia nyavu zile ndogo ndogo au kutumia hizi baruti na au wengine wanamwagaga madawa yanasababisha.
Ndio.
Kwa hizi ni mambo ambayo yanasababisha madhara kwa huyu aliyefanya na hata asiyefanya, hata itarajia kuja kuvua baadaye, hata kwa mtumiaji, kwa sababu kitafika kipindi samaki watakuwa adimu.
Ndio.
Ndio maana akasema hata mazingira usipoyachafua wewe, lazima wewe atakuathiri. Kwa hiyo ni swala watu wote.
Ndio, sawa sawa. Nirudi tena kwako Mr. Muhammad Mkwepu. Kama tulivyoona brother hapa alikuwa akielezea kwamba madhara anayopata mjasiriamali mdogo mdogo, wavuvi, katika swala zima la uchafuzi wa mazingira katika upande wa majini, ambao tukikusudia kwamba mitoni, katika maziwa, baharini na kadhalika. Sasa unasemaje katika swala zima, tuzungumzie katika umuhimu wa kutunza vyanzo hivi vya maji au katika upande huu wa majini, kwamba tukitunza mazingira ya majini kwamba baharini, mitoni na maziwani, yani tunapata umuhimu gani wa kutunza hivi vyanzo vya maji?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa mara nyingine tena kunikaribisha kuchangia sehemu hii.
Katika umuhimu wa kutunza mazingira sehemu nzima la maji, majini nazungumzia. Unapozungumzia majini ni kwamba ni sehemu, yaani ni neno ambalo kubwa sana.
Ndio.
Yaani tunazungumzia kuna bahari, kuna mito, si ndio hivyo?
Ndio.
Maziwa yanaingia humo ndani, mabwawa, mambo kama hayo.
Ndio.
Mabwawa yanaweza kugawanyika, kuna yale ambayo kwamba ni ya asili, alafu kuna yale mabwawa ambayo kwamba yametengenezwa na binadamu. Si unaelewana?
Sahihi.
Sasa tunakuja katika swala zima la utunzaji katika sehemu hizi na athari zake na hoja au kwamba umuhimu wake uko vipi. Umuhimu tukiutunza vizuri, basi kwamba tutapata faida nazo zitakuwa nzuri. Si unanielewa?
Sahihi.
Yaani tukijikita kwamba serikali na jamii tukashirikiana kwa pamoja kuweka vitu vikawa sawa, basi amini usiamini, basi mambo yatakuwa sawa.
Ndio.
Kwa mfano, tuchukulie mfano, tunasema kwamba chanzo cha huu mto wetu ambao upo unapita mpaka hapa Sudani unatopita. Tunaona mto Nile.
Mto Nile.
Mto Nile kwamba chanzo chake unasema ni Ziwa Victoria.
Ndio.
Ziwa Victoria inapatikana wapi?
Ndio.
Ziwa Victoria kwa asilimia kubwa inapatikana katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo inapitia kwamba sawa, kwamba kuna nchi ya Kenya, kuna Uganda, sawa.
Sahihi. Sahihi.
Kwamba na ziwa yenyewe, ila tusuhulie kwamba Ziwa Victoria kwamba ni chanzo cha mto Nile ambao unatufikia mpaka hapa Sudan, unapita kuelekea katika bahari kwenda kumwaga maji yake.
Ya, sahihi.
Kwamba ziwa Victoria lisingekuwa na utunzaji mzuri, basi mimi naamini huu mto tungeishia tu kusema kwamba kulikuwa na mto Nile.
Sahihi.
Tunaona kulikuwa na mto Nile kwamba ulikuwa unapita hapa, ingebaki story kama tunavyosikia story zingine kwamba kulikuwa tuna utumwa, sio, ila hatujaviona. Sina tuko au tungepata kwamba tungeenda tukaona yale mashimo kwamba ili vitu kulikuwa kunapita maji.
Sahihi.
Kwa hiyo pakiwa na utunzaji mzuri kama ulivyotunza Ziwa Victoria, sisi tunaelewana, basi kwamba itapelekea kwamba hata wale ambao wanaozunguka ule mto na wa mbele yake, kizazi cha sasa na kijacho kitakuwa na kitapata manufaa kupitia hicho kitu.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Huu mto ulivyotunzwa kutoka na Ziwa Victoria mpaka kupita Uganda, sio South Sudani, Sudani yenyewe ambapo sasa sisi tupo, mpaka kuelekea mpaka Misri, mpaka kuja kuingia katika mto na sana bahari ipi?
Sahihi. Ndio.
Bahari si naam, ayo nashukuru sana.
Bahari ya Mediterranean huko.
Huko nafia maji na mwaga maji sema kama hivi.
Ndio.
Kwa hapo unatunza na samaki tunapata tunawala na tunawala vizuri sana.
Tunawala.
Kwamba samaki wa Sudani unaonaje?
Ndio.
Kwamba ni chanzo kwamba imetoka nyumbani, kwa hiyo bado tunakula kwamba zile species sasa huwezi jua kwamba zime transfer kutoka nyumbani Tanzania na sisi tunapenda Sudani tunawala, tuna maisha yanakuwa vizuri. Kwa hiyo light kama ziwa la Victoria lisingetunzwa vizuri, samaki wale tusingekula.
Sahihi.
Kwamba tunapaka tukaondoka Sudani hapa hatujawahi kula samaki.
Kwa hiyo Bwana Mkwepu, unataka kumaanisha kwamba utunzaji wa mazingira pia una, kwa mfano labda kwa utunzaji wa ziwa Victoria pia unasababisha si kula samaki wakubwa na wazuri hapa tulipo.
No. Yani hilo jambo kwamba yani wewe ni kupigia mstari tu hapo. Yani hilo jambo la kupigia mstari kwamba hilo jambo ni lenyewe. Kwa mfano kama tunavyokuja kwamba tukisema shirika la utunzaji wa mazingira duniani UNEP, United Nations for Environmental Programs, ambayo inasimamia kutunza mazingira.
Ndio.
Wao wameweka sheria.
Sahihi.
Sina sheria ambazo zinaratibu kwamba ule mtu na kanuni una utunzaji mpaka kuja kufika Sudan. Tunaona kwamba kutoka nchi ya Sweden mwaka ambapo sheria ambayo shirika liliundwa mwaka 1972.
Sahihi.
Tunaelewa kwamba likaratibu mambo gani mpaka sasa.
Sahihi. Sahihi.
Tunaelewana kwa kwamba tunapata faida nyingi nyingi sana, na kwamba kila mwaka ikumbuke kwamba kila mwaka tarehe 5 Juni kila mwaka kwamba kunakuwa na siku ya kufanyaje kuadhimisha siku ya mazingira duniani.
Sahihi. Ndio.
Tunaelewana?
Sahihi. Ndio.
Kwa jambo kama hilo linapeleka kwamba mazingira yetu tunapata faida kadha wa kadha, faida nyingi sana ambazo kwamba hizo tukizitumia vizuri pasi na kudisturb kwamba inakuwa kwa vipi na kwamba faida zake kwamba sisi tu ambao sisi sasa tupo, tunaona kuna vizazi vinavyokuja baadaye sisi, na hivi vinavyokuja kwamba watapata kwamba wale ambao walitangulia walitunza mazingira kwa staili kama hii, basi sisi tufanye yani kwamba tutayakea vizuri na mwisho siku tutapata faida sisi wenyewe ambazo kwamba hizo faida hazitupotezea muda.
Ndio. Sahihi.
Maana kwamba unapokuwa unaumwa kama nadhani unaweza unaelewa kama ushawahi kuuguza kwamba unapokuwa unauguza kwamba lazima kuna vitu vitapungua, uzalishaji utapungua, si unanielewa?
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo tukiweka sawa vitu kama hivi, basi kwamba rasilimali ya muda tutaweza kuwekeza katika nyanja zingine za kiuchumi na tukapata mafanikio makubwa sana.
Sahihi.
Kama tunavyojua kwamba nchi yetu kama nchi yetu kwa sasa tunaelekea kwamba uchumi wa kati.
Sahihi.
Wewe unategemeaje kwamba au kwamba ndugu brother Masud anategemeaje kwamba nchi kama nchi ikiwa na wagonjwa wengi ambao ilipelekea kwamba na uzembe wa kutohifadhi mazingira vizuri, unategemeaje kwamba hiyo nchi kwamba cha kwanza uchumi wetu utashuka? Unaona? Kwa hiyo nchi kama nchi, vijana kama vijana kama sisi tukiyatunza mazingira vizuri, I say nakwambia kwamba Yani kwamba yani uchumi wetu utakuwa kwa kasi kama sasa unavyokuwa, kwamba unakuwa kwa kasi.
Ndio. Sahihi.
Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya vitu fanye vimepungua compare na hapo awali.
Asante sana Mr. Muhammad Mkwepu, kama alivyoona alivyotangulia kusema kwamba pia ni muhimu zaidi kwamba utunzaji wa mazingira ya majini kama alivyotangulia kusema kwamba pia tuna faida nyingi nyingi kama kula samaki wakubwa wakubwa, pia ni faida za kutunza mazingira. Sasa nije kwako Bwana Masudi. Kama tunavyojua nchini kwetu Tanzania tumebarikiwa vitu vingi sana, na Mr. Muhammad amegusia katika utunzaji wa mazingira katika upande wa majini akataja ziwa Victoria. Sisi tuna mlima mkubwa zaidi hapa Afrika, mlima Kilimanjaro. Nadhani hata mpenzi mtazamaji itakuwa unaofahamu au kama haufahamu basi unapatikana nchini Tanzania, mlima mkubwa au mlima mrefu zaidi hapa barani Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Bwana Masudi, unaona kuna umuhimu gani wa kutunza huu mlima katika manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye?
Utunzaji wa mlima Kilimanjaro ni una faida kubwa, jambo ambalo lipo wazi sana, kwa sababu kila siku nchi inaingiza watalii kwenda kuangalia ule mlima, watu wanapanda, kuna wengine wanaishi pale pale.
Sahihi.
Ile kumsaidia mtu kupanda kule kileleni tu ni ajira yake tosha, na anapata hela nyingi.
Sahihi.
Kwa hiyo utunzaji wa ule mto ni jambo ambalo linabidi lichukuliwe yani katika hali ya serious,
Sahihi. Ndiyo, na mlima Kilimanjaro tunasema.
ule mlima Kilimanjaro.
Ndiyo.
Takwimu zinaonyesha kule juu ya mlima Kilimanjaro zile barafu zilizokuwepo zinapungua, na upunguaji wa zile barafu ni chanzo ni uchafuzi wa mazingira.
Sahihi. Sahihi.
Serikali inajitahidi kutunza lile eneo la mlima Kilimanjaro, mazingira yake, lakini uchafuzi wa mazingira unafanyika sehemu nyingine, unaweza ukaathiri sehemu nyingine.
Sahihi. Sahihi.
Kwa sababu zile ububujukaji, unasema ububujukaji wa zile barafu unasababishwa ongezeko la joto, na ongezeko la joto sio lazima pachafuliwe pale Kilimanjaro tu, pakuchafuliwa Dar es Salaam, kuchafuliwa Msumbiji, kuchafuliwa wapi, kunabadilisha hali ya hewa, kuna kuongeza joto, zile barafu zinabubujika na hatimaye zinaweza zikaisha muda unavyoenda, kama watu hawatakuwa serious na swala la utunzaji wa mazingira.
Sahihi. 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 Asante sana. Kwa hiyo hapa tayari kabisa tunaona kwamba utunzaji wa mazingira ni swala ambalo linamgusa kila mwanadamu au kila jamii inayogusa, kutokana kwamba athari zake zinaweza zikawapata watu wa pale au watu wa eneo fulani, kama unavyosema kwamba serikali inajaribu kutunza mlima Kilimanjaro, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda theluji inaonekana yazidi kupungua. Hii ni matokeo ya uchafuzi wa mazingira, ambapo pia inaonekana sio lazima iwe uchafuzi wa mazingira yaliyo karibu na maeneo yale, lakini pia ni kutokana kuna uchafuzi wa mazingira katika maeneo mengine, ambapo labda katika swala zima la ukataji miti ambapo inasababisha ongezeko la joto duniani, ambapo inaleta ile joto linasababisha kumomonyoka mwa ile theluji. Asante sana Bwana Masudi. Turudi kwako Mr. Mkwepu. Una sasa kipi kifanyike kwa jamii kwa ujumla katika swala zima la kutunza mazingira?
Naam, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa mara nyingine tena kwamba jamii nini kifanye katika kuwalinda na kuyatunza mazingira yetu, ambao mazingira pia naweza kusema ni urithi wetu.
Ndio.
Kwa nini ni urithi wetu? Kwamba tumeurithi kutoka katika vizazi vilivyokuja na sisi tunavikuta kwa sasa. So anipata sana.
Sahihi.
Kwa hiyo tunafanya tuweke mipango ipi, malengo yapi, yapi tuyapitie na ili tuweze kufikia kwamba tukiyafanya hayo basi mazingira yetu yatakuwa sawa.
Sahihi.
Tunaona kwamba hata wale wanaokuja baada yetu sisi basi watasema ya kulikuwa na watu walifanya jambo la maana la msingi tena kuyatunza haya mazingira.
Ndio. Sahihi.
Cha kwanza tusende mbali, yani kwamba tuweke kwanza wewe kama wewe, yani tunaanza na wewe, yani kutaka kufanya jambo maendeleo, ni changes yoyote, movement yoyote ulikuwa na leo, yani kwamba utoe katika hali ya mwanzo uliokuwa hapo ukaelekea sehemu nyingine ambayo nisema ni nzuri kuliko ile ya mwanzo.
Kupiga hatua tu.
Kupiga hatua. Basi anza na wewe. Wewe kama wewe, kama mimi naanza kupitia mazingira ambayo ninayaishi kwa sasa. Kama yalikuwa hayaeleweki, basi nayatoka katika hali hii na hali nyingine.
Kwamba kama nilikuwa siyatunzi basi nitaanza kuyathamini na kuyatunza. Tunaona?
Sahihi.
Tukitoka katika hali ya wewe kama wewe, jamii yako ambayo unaishi nayo, unawaelimisha sana kuhusiana swala zima umuhimu wa mazingira.
Sahihi.
Wakielewa vizuri, tunahamia kama ni kijiji basi hivyo mpaka mwisho inafika kitaifa kama kitaifa, kwamba wataweza mazingira na umuhimu huo, basi tuyatunze.
Sahihi.
Pia kutakuwa na sheria, nani atakayekuwa ameyavunja basi kuwa na sheria ambayo kwamba itakuwa inamuonya. Ndio maana
Sahihi.
akishindikana basi kuna sheria kali zichukuliwe kali kwamba ameshindwa, nini kifanyike?
Ndio.
Basi kitachofanyika kwamba serikali yani kwamba inaweza kaweka sheria kwamba bwana, tunaweka utakuwa na faini kiasi kadhaa, atatunza mazingira kwa staili kama hiyo. Shukrani.
Asante sana ndugu Muhammad Mkwepu. Ningependa ndugu Muhammad Mkwepu utoe neno la mwisho kwa wapenzi watazamaji wa New Africa TV katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Naam. Naam. Mimi ninachowasihi ndugu watazamaji wa New African TV Swahili, tuyatunze mazingira na tuyapende. Tukishayapenda mambo mengine yatakaa sawa. Shukrani.
Asante sana Mr. Muhammad Mkwepu. Hatimaye tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki cha leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salim Athman Ali. Kipindi ni Mwanga wa Jamii na mada tuliyo discuss leo ilikuwa ni uchafuzi wa mazingira. Tumezungumzia mingi katika uchafuzi wa mazingira. Mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.